Anaitwa nani yule jamaa eh?
Benidai bana. Yupo.
Anakimbia kimbia hivi ni noma, anakula masuti.
Oh, Embarambamba.
Embarambamba. I wanna see this guy.
Ngoja, unamfahamu Embarambamba?
I wanna see this. I wanna see him.
Embarambamba.
Nataka nimuone.
Mimi.
Hey yo, what's up my people? It's your boy Fredo Bakari 23 namba chafu, hashtag usikae kinyonge na akili za kuambiwa usichanganye na zako wewe, au sio? Kama wewe ni mgeni katika hii channel, please show some love by liking this video, subscribing to this channel, turn on the notification, twende sawa to receive all the latest trending stories and all updates right here. Kwanza kabisa, rest in peace Mwai Kibaki. East Africa nzima inaomboleza kumpoteza rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, Mwai Kibaki, His Honorable Mwai Kibaki, au sio? Hasa Mr President ameweza kufariki, lakini katika mazishi yake ama muda wake mfupi aliofariki bana, kumetokea visanga vingi sana na ni drama zimekuwa nyingi sana, watu wakitaka kutafuta umaarufu na watu pia maarufu wakijaribu kuwa maarufu zaidi, au sio? Sasa bana, katika mtandao wa kijamii video ambayo ilitrendi sana ilikuwa ni video ya huyu jamaa. Sasa katika parliament huyu jamaa aliweza kwenda pale na kupiga kelele nyingi sana wakati wa Kenya wameruhusiwa kwenda kutazama mwili wa Kibaki ama mwili wa mwenda zake Mr President Kibaki. Alipofika parliament bana, huyu jamaa aliweza kuleta drama nyingi sana, alipiga nduru nyingi sana, drama zikawa nyingi sana, akisema kwamba yeye ni mjukuu wake mwenda zake Kibaki. Sasa security ililazimika kutumia nguvu kumzuia asiweze kuingia pale, lakini mwisho wa siku ni kama huyu jamaa aliweza kupewa nafasi ya kuwa ama nafasi ya kuwa among the people ambao wataattend mazishi ya Kibaki. Sasa baada ya huyu jamaa kuweza kupewa nafasi ile ya kuattend ama ya kuwa mmoja wa watu ambao watahudhuria mazishi ya Kibaki, akawa amepewa nafasi ya viti pale mbele pale karibu na microphone zile ambazo waendesha shughuli ile walikuwa wamepatiwa. Sasa huyu jamaa akawa amekaa pale mbele, na baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuongea bana, huyu jamaa akaamka, yani akasema mimi ile ya jana pale bungeni mwanangu haikunitosha kutrend, yani leo na trend kabisa, ni leo napita na upepo. Ni baada tu ya rais kuongea, Rais Uhuru Kenyatta kuongea, jamaa akasimama akaamua kwenda kuchukua zile microphone kujaribu kuongea, ushanipata. Lakini bana security iliweza kufanya kazi yake, bado ikamzuia, ikamshikilia na kumtoa pale mbele. Kwa hivyo huyu jamaa si yeye tu peke yake ambaye aliweza kutrend katika muda ambao Mr President Kibaki ameweza kufariki. Yupo msanii mmoja ambao ni maarufu sana kwa energy nyingi sana, anaitwa Embarambamba. Huyu jamaa bana hatari, yani huyu jamaa energy anao nyingi sana. Ukiangalia video zake zote, huyu jamaa ni wa kurukaruka, kujirusha kwenye matope, kufanya mambo ya ajabu ajabu. Sasa huyu jamaa bana pia akaamua kuweza kutoa ngoma ya kudedicate ngoma hii kwa Mr President Kibaki. Lakini bana huyu jamaa Embarambamba video yake ya Kibaki imeweza kumfikia ama imeweza ku catch attention ya msanii Harmonize, kwa sababu msanii Harmonize, as we all know, Harmonize yupo nchini Kenya for his concert ambao ataifanya pale Nairobi. Na katika interview aliyofanyiwa na presenter wa Mseto East Africa mzazi Will M Tuva, Harmonize ameweza kusema kwamba yeye bana anafurahia sana kuonana na Embarambamba wafanye kazi, yani ana furaha sana, yani huyu Embarambamba amemfurahisha sana, kwa sababu Embarambamba ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo hataki kujali watu wanafikiriaje, lakini yeye mwisho wa siku anatafuta unga, au sio? Afanye vituko, ajichafue, aruke juu chini, apande miti, apande ng'ombe, afanye chochote mwanangu, lakini mwisho wa siku anatafuta tonge, au sio? Sasa bana, attention yake imeweza kumfikia mkali wao Harmonize, na Harmonize ameweza kusema kwamba lazima kabla atoke nchini Kenya aweze kuachia kitu na ujamaa, au sio? Kama umeweza kuwatch mpaka hapa, please show some love by liking this video, subscribing to this channel, turn on the notification, twende sawa. It's your boy Fredo Bakari 23 namba chafu, hashtag usikae kinyonge na akili za kuambiwa usichanganye na zako wewe, au sio? Nime sign out, yani nime.